Hapa mezani kwetu leo bwana, tuna story ya Harmonize. Harmonize bwana, story yake ambayo imetufanya leo tumuongelee ni ishu yake ya kuweka bango. Ameweka bango na tunaona ni bango zaidi ya moja pale alipokuwa ameweka zamani, na sehemu nyingine tena tumeona bango lake sehemu ya posta, ambalo hili la posta ni kubwa zaidi likimuonyesha kati ya mji pale. Wote watembea kwa miguu, wenye magari binafsi, wanaotembelea bajaji, pikipiki, tumuone kwamba yuko single. Harmonize ameendelea kusisitiza mbele za umma kuwa kwa sasa hana mahusiano yoyote. Hakutaka kuyacha kimaneno tu, lakini ameweza kutupa na picha kabisa. Ni mtu ambaye yuko single bwana. Sisi tunajua siku zote hawezi kujitangaza, kuji nini. Unajua mtu yuko single lakini amejificha, hawezi kuweka wazi. Lakini kwa msanii Harmonize kwake imekuwa tofauti. Yeye ameonyesha kwamba yuko single na dunia nzima ijue kwamba yuko single. Harmonize amekuwa akifanya hivi na hii ni system ambayo tumeona anaitumia sana, na kwa sasa hivi ameamua kuongeza eneo. Ile moja tuliona alifanya wakati ule wa Kajala ilikuwa ni moja tu, lakini sasa ameamua kuweka mawili na sidhani kama atakuwa ameishia hapo. Inawezekana labda anataka kutokea mji mzima. Sisi tunasema tupo, tunazidi kuona. Lakini Harmonize ni ukiachana na hayo mambo ya single na nini na nini, drama drama, lakini Harmonize ni msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri katika tasnia hii ya muziki wa Tanzania na ana mashabiki wengi tunaomfuatilia. Yes, anafanya vizuri na ana ngoma kadhaa kadhaa ambazo ni favorite kwa watu wengi. So ukiachana mambo ya upande wake wa pili wa usingo, lakini anafanya mziki mzuri. So sisi tuishie hapo kwa leo, lakini asante kwa time yako. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii tukiwa kama Truth Media.